La pili ni tulitoa uhuru wa maoni. Maoni mengi sana yanatoka kwa Watanzania, vijana, wazee, wanani, wataalamu, wasomi, wanasheria, nani. Kuna viji republic huko kwenye mitandao vinatoa maoni yao, tunayaona. Yale mazuri tunayachukua, mengine wanasema ah, hawa kundi fulani, hawa basi, unayapima maoni ya wananchi. Lakini nataka niwaambie, na kikundi maalum kinachoangalia maoni yote na kuchukua yale mazuri na kuyaweka kwenye mipango yetu kuyafanyia kazi. Kwa hiyo kuna uhuru wa maoni.
Anayetuma watu ni nani? Anayetuma RCO Kantimbo tumemwongelea maeneo mengi. Je, ni afande IGP huko nyuma yake? Ni Rais Samia huko nyuma yake? Ni nani huko nyuma yake? Ni RPC wa Mbeya huko nyuma yake? Ni nani unaibariki kazi ya RCO wa Mbeya? Ni nani? Nani unaibariki kazi yake? Nani? Kwa sababu anafanya kazi ya kuizima haki. Haki, Gamalieli alisema ya kwamba ikiwa kazi hii imetoka kwa Mungu, hakuna awezaye kushindana nayo. Yeah, haleluya watu wa Mungu. Ni wakati mwingine na saa nyingine Mungu amenipa neema nije niseme nanyi kama umma wa Tanzania, nije niseme nanyi kama watu ambao huwa tunaongea mambo mbalimbali kutetea kile ambacho kinaendelea katika jamii. Huwa tunaongea kujaribu kupiga kelele, kuinua sauti ya utu na ubinadamu na wema katikati ya dhuluma za namna kadha wa kadha zinazokuwa zinaendelea kwenye jamii. Tumepiga kelele kuhusu dhuluma inaendelea Ngorongoro. Tumepiga kelele kuhusu dhuluma inaendelea Bagamoyo. Tumepiga kelele kwa nini Tundu Lissu alikataliwa kuingia Ngorongoro. Lakini yote haya yamegeuka kuwa vitanzi kwetu, yamegeuka kuwa maumivu kwetu, yamegeuka kuwa mateso kwetu. Ile klipu aliyoongea Mbarikiwa kwamba kuna kipande cha ardhi ya Tanganyika itakayokuwa mali ya Zanzibar, aliitwa kwayo kwa RC wa Mbeya Andrew Kantimbo na kuhojiwa kuandika maelezo. Alikadhalika klipu aliyoongea juzi kuhusu Tundu Lissu aliitwa kwayo pia kwa RC wa Mbeya na kuhojiwa. Klipu ambayo mimi niliongea kuhusu vilio vinavyoendelea Ngorongoro, najua sijaitwa kwa sababu huenda niko mkoa tu mwingine wa Dar es Salaam, lakini na mimi niko kwenye orodha hiyo ya kuwa mtu wa karibu sana kuitwa. Lakini pia kuna mtumishi wa Mungu anaitwa Sifa Bujuna alitoa wimbo kwamba tunalalamika, wanakaa kimya. Ngorongoro ndugu zetu wanateseka, wanalia, lakini wanakaa kimya. Hii ni kwa sababu wanatuona nyani. Naweza nikasema kwamba ujumbe au maumivu ya mtu hatuwezi tukampangia namna ya kulia. Mtu akishaumia, akishaumizwa, hatuwezi tukampangia namna ya kulia. Jana nimetoka kusema kwamba serikali ya Rais Samia hamjaruhusu maoni, nyie mmeruhusu machawa wawe wanawasifia. Yaani mlichoruhusu ni uchawa, sio maoni. Maoni mtu anatoa alichofili yeye. Maoni mtu anatoa yeye ameonaje. Sasa kwa mfano, kuna eneo ambalo aliyekuwa mkurugenzi mkuu wa usalama taifa Said Hussein Masoro alikiri kwa kinywa chake. Ndio maana nimesema hivi, mkitaka maneno haya yawe ya uongo, toeni audio ya maongezi. Yaani ili swala atakufa Mbarikiwa, tutakufa baadhi yake tulioko nyuma, lakini hata tutakaowaacha tutawaacha waendelee kuongea kwamba toeni ile audio ya mazungumzo ya simu aliyoongea kati ya Said Hussein Masoro na yule aliyemtuma ambaye ninyi na vyombo vyenu vya polisi vya upelelezi mnamfahamu, hata mimi namfahamu kwa jina lake kamili, kwamba mtoe ile audio ya mazungumzo siku ile, tarehe ile, masaa yale. Mkitoa ile audio, ikionekana Said Hussein Masoro hakukiri kwa kinywa chake kwamba aliua, ndipo Tutasema kwamba Mchungaji Mbarikiwa na wote wanaosema hayo ni waongo. Lakini Madam Said Hussein Masoro alikiri kwa kinywa chake, manake taarifa hizo ni za kweli, za kweli kutoka kwenye chanzo sahihi ambacho ni Said Hussein Masoro mwenyewe. Sasa kisa huyo Sifa amesema kwamba Mbarikiwa ameuliwa mtoto wake, amelalamika, hamjafanya chochote, mnatuona nyani. Kiujumla ni wazi kitendo cha kuwa tunalia na tunalalamika kwa namna kadha wa kadha, ni kweli mnatuona nyani. Hata hapa tulipo, hali hizi tulizo nazo, vilio vya namna mbalimbali, Ngorongoro, Bagamoyo, au akina Mbarikiwa, wengine akina Peter Madeleka, akina Mwabukusi, tunalalamika na Rais Samia unatokea kusema kwamba kuna viji republic huko mitandaoni vinatoa maoni. Kuna viji republic, yani ni lugha fulani ambayo sijajua, ila kwa upande wangu naona ni kama ni lugha iliyojaa kejeli, iliyojaa dharau, iliyojaa jeuri ya mamlaka ulionayo, kwamba mamlaka ulionayo inakufanya uone utu twingine ni tuji republic, ni tu watu fulani ambato hatuna nguvu kivile, na ni kama hatuwezi kutufanya, yani ni makundi, ni vikundi, ni tu vikundi twa watu ambato hatuna uwezo kwa kweli wa kutufanya lolote. Kwa hiyo yani ni lugha ambayo wakati mwingine inaweza ikawa inatoa ishara kwamba ni tuji republic ambacho tunaweza tukatupuuza na kusoko kuna jambo fulani kubwa la ajabu ambalo litatokea. Nizidi kuwapa ujumbe. Kwanza, moja ni serikali inayodharau maoni ya watu. Sio kwamba mna kundi maalum linaloshughulikia maoni ya watu. Hii ni serikali inayoongoza kudharau maoni ya watu, lakini pia inaongoza kuziba vinywa watu wanaotoa maoni kwa njia yoyote, wanaotoa maoni. Sasa muda mwingine mtu anaweza akasema hizo nyimbo zinakuwa sijui zinazua taharuki, lakini kijumla inakuwa ni njia ya mtu kujaribu kuongea maumivu, kwa sababu huenda kwa maneno ya kawaida mnakuwa hamjasikia na hamjaelewa. Sasa vyovyote vile, mimi nafahamu niko kwenye orodha hiyo, nafahamu ni mtu wa karibu sana, baada yake mtu wa karibu sana, lakini jambo la msingi ninalotaka kuwajulisha serikali hii ni kwamba uovu hautashinda. Uovu hautashinda. Naweza mkapigana sana kujaribu kufanya uovu ushinde, lakini uovu hautashinda hata ukamilifu wa dahari. Najua naweza nikawa naongea haya ukiwa unawindwa na polisi mahali wanatafuta tu location yako. Sana kuona we mjinga naona unaongea nini hapo? Nasema uovu hautashinda wakati tunakuja kuchukua na defender leo hii. Haya sawa. Ila ninachowaambia uovu hautashinda. Jueni tu hilo jambo, uovu hautashinda. Na idadi yoyote ya watu mtakaokamata, tutakaobakia nje tutaendelea kupiga kelele. Navyoongea haya nakuwa namaanisha Sifa Bujune hana kosa, isipokuwa nyie mmeruhusu uchawa, hamjaruhusu kutoa maoni. Kama mngeruhusu kutoa maoni, mngejaribu kuona ukweli ulioko ndani ya ule wimbo, mngeruhusu kutoa maoni. Hii serikali ndio serikali inayoongoza kudharau maoni ya watu na kujaribu kuwafunga vinywa wale ambao wanatoa maoni. Jana ni kusomea maandiko ya katika Mithali kwamba amkemeaye mwenzake, Mithali 28 mstari wa 23, amkemeaye mwenzake hatimaye atapata kibali kuliko yeye ajipendekezaye kwa maneno. Ndio maandiko yalivyosema. Lakini ninyi hamtaki kukemewa, hamtaki kuambiwa makosa yenu. Yaani maoni ambayo serikali hii ya CCM imeruhusu Ni maoni ya kuisifia. Kwa hiyo ni maoni ya mtu kuwa chawa wa kusifia kila kitu, ndo maoni ambayo mmeruhusu. Lakini maoni yoyote ya kukosoa hayo ni uchochezi. Kwa hiyo maoni ya kusifia anakuwa maoni, maoni ya kukosoa unakuwa uchochezi, maoni ya kukosoa nakuwa unaharibu amani ya nchi, maoni ya kukosoa inakuwa unazua taharuki. Kwa kuzua taharuki au kushtua watu ni kuongea kinyume na mabaya yanayofanywa na serikali, ndio kuzua taharuki. Unaleta mshtuko kwa watu, unazua taharuki ukiongea tu kinyume na mabaya, kwa sababu mabaya yenyewe ni yanafanyika, watu Ngorongoro ni wanalia, Bagamoyo ni wanalia, ila ukiongea kinyume cha hayo mabaya wewe unazua taharuki. Ukiongea sawa na hayo mabaya wewe hauzui taharuki yoyote, wewe ni mwema, wewe ni mzuri. Katika Mithali 28 mstari wa 23, amkemeaye mwenzake hatimaye atapata kibali, zaidi ya mtu ajipendekezaye kwa ulimi wake. Amkemeaye mwenzake hatimaye atapata kibali, zaidi ya mtu ajipendekezaye kwa ulimi wake. Mithali 28 mstari wa 4, wao waiachao sheria huwasifu waovu. Wao waiachao sheria kama kina Lusekelo huwasifu waovu, endeleeni kupiga mwingi, bali wao waishikao kushindana nao. Nikusomea andiko moja hapa ili nikujulishe ya kwamba hamtashinda. Tashindana sana na haki, lakini hamtashinda. Wakati Mungu anamuita nabii Yeremia katika kitabu cha nabii Yeremia, katika kitabu cha nabii Yeremia sura ya kwanza nianzie mstari wa 7. Lakini Bwana akamwambia, usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila mtu nitakayekutuma kwake, nawe utasema kila neno nitakalo kuamuru. Usiogope kwa sababu ya hao, maana mimi nipo pamoja nawe nikuokoe, asema Bwana. Ndipo Bwana akaunyosha mkono wake akanigusa kinywa changu. Bwana akaniambia, tazama, nimetia maneno yangu kinywani mwako. Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Lakini mstari wa 18 anasema, maana tazama, nimekufanya leo kuwa mji wenye boma na nguzo ya chuma na kuta za shaba juu ya nchi yote, juu ya wafalme wa Yuda na juu ya wakuu wake na juu ya makuhani wake na juu ya watu wa nchi hii. Nao watapigana nawe, lakini hawatashinda, maana mimi niko pamoja nawe, asema Bwana, ili nikuokoe. Fahamuni jambo hili, enyi serikali ya CCM, fahamuni jambo hili ya kwamba sauti ya watu wenye haki, sauti ya watu wema, sauti ya watu wasio na hatia, wasio na uovu katika maisha yao, mna uwezo wa kushindana nayo, lakini hamtashinda. Hamtashinda. Fahamuni jambo hili, hamtashinda. Mna uwezo wa kushindana nayo, lakini hamtashinda. Vyovyote vile, najua hii ni serikali inayodharau maoni ya watu. Hii ni serikali inayopuuza, yenye lugha za kejeli juu ya maoni ya watu. Lakini tunafanyaje? Tunaendelea kumwomba Mungu ajitokeze na afanye jambo juu ya yote haya yanayoendelea. Mungu wa mbingu na nchi ajitokeze ndani ya Tanzania na afanye jambo. Mimi ninachojua sifa na kosa, na si kana kwamba labda nimeongea kwa lugha ambayo ni kama ni ya upole, kwa sababu labda naogopa chochote. Lakini katika yote hayo mimi nafahamu kwamba bado maneno ya watu wema yatakuwa na nguvu ya kuangusha falme za waovu siku hata siku, bila kujalisha yameongelewa kwa ukali au kwa upole. Ni sauti ya mtoto wa mtu aliyetoka nyikani, sauti inayopiga kelele juu ya dhuluma. Sifa ameimba dhuluma, mmemkamata kwa sababu ameongea dhuluma, lakini pia hata kule kumkamata tu nayo ni dhuluma, nayo ni dhuluma. Ni sauti inayopinga dhuluma na maonezi. Naongea na serikali ya Samia. Sijajua mnaweza mkasema Sio Samia anayetuma watu, ni nani anayetuma? RCO Kantimbo tumemwongelea maeneo mengi. Je, ni afande IGP huko nyuma yake? Ni Rais Samia huko nyuma yake? Ni nani huko nyuma yake? Ni RPC wa Mbeya huko nyuma yake? Ni nani unaibariki kazi ya RCO wa Mbeya? Ni nani? Nani unaibariki kazi yake? Nani? Kwa sababu anafanya kazi ya kuizima haki. Haki, Gamalieli alisema ya kwamba ikiwa kazi hii imetoka kwa Mungu, hakuna awezaye kushindana nayo. Kila kilima na vilima vitashushwa, na kila bonde litainuliwa, kila palipoparuzwa patasawazishwa. Naye ni heri kila mtu atakayefungwa, atakayeteswa na hata kuuawa katika Bwana tangu sasa, pate kupumzika baada ya taabu zake, kwa maana Bwana yu karibu na kuja. Amen.